Leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, Hospitali ya Rufaa ya Kanda inaanza tamasha maalum la michezo na vipaji mbalimbali, ambalo tamasha hili linafanyika katika viwanja hivi vya Sokoine katika jiji la Mbeya, na tamasha hili litakuwepo kwa wiki nzima kuanzia tarehe 1 leo mpaka tarehe 8 mwezi wa 6 ambayo ni Jumamosi ijayo. Lengo la tamasha hili ni kuwaleta Hospitali ya Rufaa ya Kanda pamoja. Sisi ni watumishi ambao idadi yetu inafika zaidi ya 1200. Kwa hiyo inatusaidia kukaa kama familia, kufanya michezo pamoja na vipaji mbalimbali. Kutakuwa na watu wa kuimba na mambo mbalimbali ambayo tunafahamu katika michezo. Na hii sasa ni kuifundisha jamii kwa vitendo kwamba katika kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kuwa na afya njema, wananchi wanatakiwa kufanya mazoezi, wanatakiwa kufanya michezo, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni upendo. Kwa Hospitali ya Rufaa ya Kanda tunafanya hivi sisi wenyewe kuwa katika afya nzuri, maanake ili tunapotoa huduma za afya sisi wenyewe tuwe tumejiimarisha katika afya zetu, lakini pia kuwafundisha jamii kwamba wanatakiwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwakaribisha sana kwanza watumishi wote wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, ili tukae pamoja kama familia, tuimarishe ushirikiano na umoja katikati yetu, lakini pia tutumie fursa hii kuwakaribisha wananchi kuja kushuhudia watumishi wa sekta ya afya tukifanya michezo mbalimbali na kushirikiana na wao, na tunatumia fursa hii kuwaasa jamii nyingine kuendelea kufanya hivi kwa ajili ya afya zao, kwa sababu kama ambavyo tumesema michezo ni afya, michezo ni upendo, michezo ni ushirikiano. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwakaribisha sana. Asante sana.
Naitwa Dr. Uwesu Mchepange, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, ambayo kwa leo kwa wiki nzima kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 6 tumeandaa tamasha la michezo kwa watumishi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Tamasha hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya watumishi tu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Itakumbukwa kwamba tuna tamasha jingine pia ambalo tunalifanya kila mwaka kwenye mwezi wa 10, mwishoni mwezi wa 11, ambalo ni la watu wote kwa maana ya watumishi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, familia zao, lakini pia na wadau mbalimbali wa hospitali yetu, mtu mmoja mmoja, lakini pia na taasisi ambazo tunashirikiana nazo katika mambo mbalimbali. Hili tamasha limekuwa na mafanikio makubwa sana kwa miaka zaidi ya 6 ambayo tumekuwa tukiliandaa, lakini sasa kwa mara ya kwanza tunaandaa tamasha maalum kwa ajili ya watumishi tu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, na michezo mbalimbali itashindaniwa katika tamasha hili. Leo hii ikiwa ni siku ya ufunguzi, tumeanza na mbio za pole asubuhi, yani jogging. Tumevialika vilabu mbalimbali vya jogging vikiongozwa na klabu wenyeji ambayo ni MZRH Jogging Club, lakini vilabu vingine rafiki pia vimetuunga mkono katika tukio hilo la jogging. Lakini hapa tutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na mpira wa miguu, kutakuwa na mpira wa kikapu yani basketball, kutakuwa na volleyball, kutakuwa na netball, kutakuwa na riadha, lakini pia kutakuwa na michezo mingine ama ya mtu mmoja mmoja au ya vipaji vingine mbalimbali. Kuna watu wengine watacheza bao kwa mfano, wengine watacheza karata, wengine watacheza michezo mingine kwa mfano pool table itakuwepo pia hapa. Lakini pia kuna vipaji mbalimbali. Tumegundua kwamba watumishi wetu wana vipaji mbalimbali, wengine wana uwezo wa kuimba vizuri kabisa, wengine wana uwezo wa kucheza ala mbalimbali za muziki, lakini wengine wana vipaji vingine kama sarakasi na vipaji vingine mbalimbali. Sasa pia hivyo tumevijumuisha katika michezo yetu hii, na ama kwa ushindani ama kwa burudani tu. Kwa hiyo wengine wataimba hapa kwa maana ya burudani, lakini tutawapata pia na washindi ambao watapewa zawadi mbalimbali. Asante.
Kwa majina naitwa Frank Alfred Mbugano, ni mtarajari wa kada ya maabara. Nashiriki mchezo wa mpira wa miguu. Sisi kama watarajari wote tumejiandaa vizuri kwa mazoezi na tunajua mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa au kutoka suluhu, lakini sisi tumejipanga kwa kushinda na tunaamini kwa jitihada ambazo tumeziweka lazima tutapata tu matokeo. Na kuhusu swala la mpira wa miguu na michezo mingine, michezo ina faida nyingi sana, hasa katika afya, inaweka afya vizuri na inatuondolea matatizo haya ya uzito kupita kiasi. Lakini pia michezo inatufanya tujumuike kama jumuiya kwa pamoja, kwa hiyo ni ishara ya upendo. Michezo inatuweka pamoja, tunahusiana vizuri kati ya wenzetu, tunajuana.
Kwa michezo ina faida nyingi, na nawaasa ndugu zangu ambao hawafanyi mazoezi mara kwa mara, hata wakipata muda japo kidogo wajitahidi kufanya mazoezi hata japo kwa dakika 10 kwa siku, sio mbaya.
Suraya Dule, niko idara ya upasuaji hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Ni mchezaji wa netball. Nimejiandaa vizuri katika tamasha hili kushiriki na wenzangu katika michezo sababu michezo ni afya. Nimejiandaa vizuri kwa kweli, na hamasisha vijana wenzangu waweze kujiunga katika michezo pia na mazoezi ya viungo. Kupitia michezo hii tunapata faida ya kwanza, tunakuwa tunaimarika kiafya. Pili, tunapokuwa kazini tunakuwa busy sana, halafu tunapokuja kwenye michezo tunakuwa tunapata ile refreshment. Pia ya tatu, tunakuwa na umoja na wanajamii wengine.